Kila baada ya saa 1 tunapata maelekezo ya Mheshimiwa Rais namna ya kuongeza uweledi wa kazi hapa. Hata usiku jana wakati tunasimamia kazi, vikao vinaendelea, Mheshimiwa Rais muda wote alikuwa anatupigia kuhakikisha yale maelekezo yake ambayo ametuelekeza yanafanyika na ndani ya muda. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha baada ya kukamilisha barabara hii, mawasiliano ya kutoka Singida kwenda Babati na maeneo mengine ya nchi, ni kusafisha mji wa Katesh. Kwa hiyo hapa mnavyoona mitambo, jana tukisimamiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, tumeunganisha nguvu za TARURA na TANROADS kuhakikisha leo kufika usiku mji wa Katesh, maeneo ya Road Reserve, barabara hii kubwa, mitaa ambapo kuna shughuli za uzalishaji za wananchi. Kwa mfano hapo nyuma yetu kuna soko na mitaa ambayo wananchi wanaitumia katika kujipatia riziki. Maeneo ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha leo kufika usiku shughuli zinaanza kuendelea kama kawaida. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa ambalo tunalo siku ya leo, ni kuhakikisha, na kama mnavyoona maduka yameanza kufunguliwa, na hapa tumetoka kupokea maelekezo kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Jenista Mhagama ni kwamba kadiri huduma zinaporudi hata upande wa soko wananchi wanaenda kuhemea vyakula na nini. Kwa hiyo mission ya leo ni kusafisha mji. Hizo changamoto zipo, lakini tunao mainjinia kutoka TANROADS wa kutosha, tunao mainjinia kutoka TARURA, kutoka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mmeona tumeongezewa manpower ya wapiganaji kutoka JKT, TANAPA, na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kama mnavyoona kuna kazi zinafanywa na mitambo, lakini kuna kazi zinafanywa na wapiganaji wetu vijana wa JKT pamoja na TANAPA. Yote hayo tunayaratibu kwa pamoja. Kuna mahali ambapo mitambo inakusanya, alafu kazi ambapo sehemu mitambo haifiki wanafika vijana kwa ajili ya kuendelea kusafisha mji.
Hizo tuliyoyapokea serikalini na sisi kama kamati ya maafa ya taifa ilikuwa ni kuhakikisha tunazingatia maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza lilikuwa ni kukabili maafa yenyewe yalipotokea, na swala la kukabili ilikuwa ni lazima tufanye kazi kubwa ya uokoaji. Kwa hiyo tunashukuru tumefanya kazi ya uokoaji kwa kiasi kikubwa sana. Mmeona majeruhi wote wako katika vituo vyetu vya afya, zahanati na hospitali zetu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni hatua ya kukabiliana na maafa, na tunamshukuru Rais, maelekezo yake ilikuwa ni huduma za tiba bure. Kwa hiyo taratibu za tiba hata kama ni tiba za kibingwa zitagharamiwa na serikali. Lakini wakati wa kukabili pia ilikuwa ni kuhakikisha tunafanya utafutaji wa miili. Kwa hiyo kazi hiyo pia imefanyika vizuri na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea na kazi ya utafutaji. Tumesema tutatafuta kila mahali mpaka tujiridhishe kwamba hatujaona kitu. Na eneo hilo la kukabili pia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wale ambao wameokolewa wanatayarishiwa maeneo ya kuishi, watapatiwa huduma za chakula, maji na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa tuko katika hatua ya pili, urejeshaji wa hali. Sasa urejeshaji wa hali ndio hii, lazima tufungue miundombinu, tuhakikishe shughuli za wananchi zinaendelea kama ilivyo kawaida, maeneo ya biashara tuweze kuyafungua yaendelee, na wadau wakubwa ni wenzetu wa Wizara ya TAMISEMI, lakini na Wizara ya Ujenzi. Na kama mnavyotuona usiku kucha tuko hapa, toka asubuhi tuko hapa, tunakagua, tunaangalia maeneo ya vipaumbele, tunashawishi tuanze huku twende huku. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kama yalivyotolewa kwetu.